Unapozungumza na mkeo unatumia sauti gani na lugha gani, ili naye atengeneze sauti nzuri ya kukujibu na lugha bora ya kukujibu. Huu ndio ujumbe wangu kwako. Usitegemee ukaishi na mtu vibaya alafu ukategemea atakufanyia mazuri. Kama unamfanyia mtu mabaya, jua utalipwa mabaya. Ndiyo Mtume aliposema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zilivyoumbwa na kuzoeshwa zimejengwa katika mfumo wa kumpenda anayemfanyia mtu mazuri. Anayekufanyia mazuri lazima umpende, kasoro mchawi peke yake. Kila siku mfano na mchawi peke yake ndiye anaweza. Utampokea nyumbani kwako, utampa chakula, utampa maji ya kuoga, utampa kitanda. Saa 9 usiku anaamka na kuja kukuroga ndani ya nyumba yako. Hana shukurani. Mchawi hajawahi kuwa na shukurani. Niseme taratibu, maneno magumu. Hakuna mchawi mwenye akili timamu, hamna hata mmoja. Anyoshe kidole, mchawi mimi ninazo. Hayupo hata mmoja. Mchawi anatoa kikoa mwanawe. Sasa mwenye akili anaweza kumtoa mwanawe afe? Wachawi mnisamehe, nasema tu ule ukweli, lakini msichukulie ndio ilivyo.